Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael. Nimetoka kuletea story ambayo kaweza kuiandika Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza kumjibu Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael kumwambia Mange Kimambi kwamba wapime wote virusi vya ukimwi, kwa sababu Mange Kimambi amesema Elizabeth Michael ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Elizabeth Michael akamwambia kwamba kama vipi wapime wote virusi vya ukimwi live, watu wakiwa wanashuhudia kuanzia kupima mpaka majibu. Then baada ya hapo waposti kama ni kwenye app au sehemu yoyote ile, ili mradi watu waingie kwa kulipia. Then pesa ambayo itapatikana pale wagawane. Lakini Elizabeth Michael anasema tupime wote, mimi na wewe. So inawezekana Elizabeth Michael naye akawa anafahamu kweli kwamba inawezekana Mange Kimambi yeye bwana ndo ana virusi vya ukimwi. Lakini ndo hivyo, kazi yake sasa hivi anaanza kupakazia watu tofauti tofauti kutokana na kitu ambacho akaweza kukiandika Elizabeth Michael, manake Mange kampakazia. Na kuna kipindi ambapo Mange Kimambi kwenye app alishawahi kusema kwamba jamani, wangapi wako tayari niweze kuachia list ya mastaa wenye HIV. Watu wengi sana waliweza kumuomba bwana acha tu hiyo hiyo bwana acha bwana, hiyo sio fresh hiyo hiyo acha bwana. Achelewi kuja na list kwa sababu Mange Kimambi ni mnyama sana. So hapa anasema kwamba bwana amepata hiyo taarifa na taarifa ametaja ilipotokea kwamba bwana Elizabeth Michael ana virusi vya ukimwi. Na Mange Kimambi anasema kwamba eti mtu kama unakunywa dawa mfululizo basi vile virusi aga vinakuwa undetected, manake vinalala. Unaona bwana, lakini kama ukiacha kunywa dawa kama miezi mitatu hivi vile virusi vinakuwa detected tena na vinaamka kwa kasi. Kwa watu wengine wanasema so Mange Kimambi akamwambia Elizabeth Michael kwamba kama vipi aache kunywa dawa miezi mitatu aende Marekani wakaishi wote na Mange Kimambi, alafu Mange Kimambi awe anamchunguza kweli kama hanywi dawa miezi mitatu, then baada ya hapo wapime. Lakini kuna watu wanasema kwamba bwana, vile virusi ukiacha kunywa dawa miezi mitatu vikishaamka, vikilala vinalala fresh, lakini vikija kuamka hapo kuvilaza tena ni kazi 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 kweli. So Mange Kimambi baada ya kuandika ile taarifa ameifuta. Amesema tu kwamba bwana ameiandika kwa sababu aliamka kwenda kukojoa. So baada ya kumaliza kukojoa na nini akaifuta, so amerudi tena kulala. Unaona bwana ameifuta lakini karudi kulala. Kwa vile sisi ni wataalamu wa mambo tukawa tayari tumesha wadaka. Nataka niwasogezee hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba ila Lulu atulie tu, ale mbaazi zake kwa uhuru. Kawaida sana hiyo siku hizi. Akaja akasema kwamba yani bifu lao ni la kitambo, tokea sisi twakaa Mbezi karibu na kina Mange Kimambi. Sasa nikupeni umbea, kipindi hicho kaka wa Mange Kimambi alikuwa anamtaka Lulu, ila Mange Kimambi alikuwa anabania. Sasa Mange Kimambi kinachomsumbuaga ni wivu kuona Lulu aliolewa sehemu ya Mane na ana familia ko kina kwamba so kina mkorokota ile mbaya kuona Lulu sasa hivi anaishi fresh. Akaja akasema Lulu nachompendea mimi yuko very smart. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema Lulu nampenda sana ise. Yaani hapo kamkomesha huyu. Akaja akasema Wachaga hao. Wote ni Wachaga hao. Kwa maana yake wacha sisi tukae pembeni, tusikilizie which and which. Kipi kitakuwa ni kipi. Nataka nisogezee kitu gani ambacho kaandika Mange Kimambi. Mange Kimambi amesema hivi: ila mdogo wangu wewe nachokupendeaga una akili mwaya. Anasema kwamba ndo maana enzi zenu wewe ulikuwa wa moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenten, ila wewe umeolewa. Au wewe amesema kwamba umeula, yani manake yes, kama ameolewa so wenzake wanalea vibenten. Anasema hapa kweli tutapiga pesa, ila si unajua mimi huwa napendaga kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ya kupima live haitowatendea haki. Si unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa vizuri huwa wanakuwa undetected. Yaani virusi vya ukimwi waga vionekani kwenye vipimo mpaka aache kunywa dawa kwa muda fulani ndo kirusi kinaonekana tena.
Sasa labda uje Marekani tuishi wote, nihakikishe hunywi dawa miezi kama mitatu hivi ndo tuingie live tupime. Mimi dada yako akili kubwa mwaya. So hapa Mange Kimambi anachokisema ni kwamba siku hizi watu ambao wameathirika, kama unakunywa dawa vizuri na kufuata masharti, wanasema kwamba vile virusi vinakuwa undetected, yani manake vinakuwa havisomi kwenye kipimo. Ukipima unaonekana tu uko negative, kumbe uko positive. Ni mawazo au ni maoni ya Mange Kimambi. So anasema Elizabeth Michael labda akwee pipa aende zake Marekani wakaisha na Mange Kimambi miezi mitatu, ahakikishe hanywi dawa alafu ndo wapime. Anasema kwamba ila ujue nini Lulu, mbona hata mimi niliyesema hiyo kwamba mbona hata sio mimi niliyesema hiyo habari. Habari imetokea gerezani, sio kwangu. Mimi kama mimi siwezi ongelea afya ya mtu na huku sijampima. Kingine kama nilivyosema kwa app, hilo gonjwa sio issue wala siku hizi. Watu wanaishi mpaka wanasahau wanalo. Dada, ni njaa tu ndo inafanya naandika habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye mjengo mkubwa la kwamba sina mume mwenye jengo likubwa la redio, ila ndani halina wafanyakazi wenye talent. Wote wamekimbia, limebaki jengo tu empty. Alafu kwa nini tusingeshirikiana kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wahuni ndo wale wale, kwamba wahuni ndo wale hela ya mtoto. Anasema kwamba haya, natoa dau kwa dada G la milioni 3. Unaona bwana, la milioni 3, lakini kama ukitaka kunegotiate basi tuna negotiate. Anasema anyway, huku kwetu ni saa 9 usiku. Niruhusu nirudi kulala mdogo wangu, niliamka kukojoa. So huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba Elizabeth Michael kitu ambacho alikifanya ni kwamba alikataa pesa kwa ajili ya picha za nani yule za G Genesis. So sasa hivi asifanye tena uzembe. Mange Kimambi anamwambia kama vipi tuingie dau, nikupe milioni 3 unipatie picha za dadake G, kwa sababu inasemekana kwamba Elizabeth Michael tayari kashajifungua mtoto mwingine wa pili ambaye ni wa kike. So hapa Mange Kimambi anamwambia kwamba waingie dau, ampe picha za huyo dadake G ili aweze kuposti kwenye app, na anadai ana milioni 3, lakini kama Elizabeth atataka kunegotiate basi anamkaribisha, lakini ndo hivyo anaziomba hizo picha. Kama Elizabeth Michael asipompa, manake Mange Kimambi sasa ataingia uchochoroni tena kuanza kutafuta yeye mwenyewe, manake na wahuni wengine ambao sasa anashirikiana nao katika kutafuta haya mambo. Kwa hiyo manake lazima tu atazipata. Ni Mange Kimambi, ndio maana anasema mara ya kwanza alikataa, akawaruhusu wahuni ndo wale hiyo pesa ya mtoto, badala angempa tu hizo picha alafu Elizabeth Michael akala hizo pesa za G. Yakaja akasema ila Mange una point sana. Kumbe unajua mtu akitumia dawa vizuri anakuwa undetected, yani virusi vinalala. Wengi wakipima wanasema wamepona. Hapana jamani, muendelee kutumia dawa vizuri. Wadudu wote wanahamia kwenye ubongo. Yakaja akasema eti aache kumeza dawa miezi 3. Hiyo ngoma ikitibuka kuilaza tena ndio kasheshe. So hao ni watu wanasema kwamba ngoma eti ikitibuka kuilaza tena ni kasheshe. Unaona bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.